Katika jitihada za kuhakikisha jamii inapata uelewa sahihi na kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, 2025, jeshi la polisi kata ya Matogoro iliyopo halmashauri ya manispaa ya Songea kwa kushirikiana na vijana wa kata hiyo wamefanya mazoezi ya pamoja yenye lengo la kuwaunganisha vijana na kuwapa elimu kuhusu umuhimu wa kushiriki kwa amani katika mchakato wa uchaguzi. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane naye Innocent Horomo.
Akizungumza na vijana hao mara baada ya mazoezi, polisi kata ya Matogoro, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Dominic Msangi amewataka vijana hao kujitokeza kwa wingi kushiriki katika uchaguzi huo kwa kuwa ni haki yao ya kikatiba. Aidha, Msangi amewataka vijana hao kushiriki kwenye mchakato huo kwa amani na kuepuka kutumiwa na watu wenye nia ovu ya kuhatarisha amani na utulivu uliopo nchini.
Sisi vijana tunatakiwa kuhamasika kushiriki uchaguzi huo mkuu kikamilifu, kwa sababu kwanza tunapata nafasi ya kuwachagua viongozi tutakaowataka watuongoze kwa kipindi cha muda wa miaka 5 ijayo. Kushiriki uchaguzi mkuu ni haki yako ya kikatiba. Ni haki yako ya nini?
Ya kikatiba.
Ni haki yako ya kikatiba inayokutaka wewe ambaye umeshafikia umri wa kuwachagua viongozi watakaoiongoza serikali ushiriki uchaguzi wako, uchaguzi mkuu. Lakini sio kushiriki tu, tunataka mshiriki kikamilifu. Unahudhuria mikutano ya siasa ya kampeni ili uweze kujua ni kiongozi gani ambaye ana sifa za wewe unayemtaka kuongoze. Lakini sio tu kuhudhuria mikutano ya kampeni. Siku ile uchaguzi itakapofika, wale ambao tuna sifa za kwenda kushiriki uchaguzi tufike, tushiriki uchaguzi kikamilifu, tupige kura na tutunze amani.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika mazoezi hayo na kupewa elimu hiyo wanaeleza namna walivyopokea ujumbe wa kushiriki kwa amani katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025, huku wakiahidi kuwa mabalozi wa amani kwa vijana wengine.
Tupo tayari kushirikiana na serikali ya mtaa na serikali ya manispaa ya Songea kuhamasisha wananchi wote kushiriki ile zoezi la uchaguzi na pamoja na kuhamasisha amani kama kauli mbiu inavyosema. Tutahamasisha vijana wote kata Matogoro pamoja na raia wote kata Matogoro kushirikiana nao katika kuhamasisha ile swala.
Nilikuwa napenda niwahamasishe vijana wa kata ya Matogoro na kata zingine kwamba huu mwaka tuliokuwa nao ni mwaka wa uchaguzi na tunapaswa tushiriki uchaguzi huu kwa amani na utulivu, na tusihamasishwe na mtu yoyote kuleta fujo katika kata zetu au maeneo yoyote ambayo tunaweza tukapewa rushwa tukahamasishwa tuende tukafanye fujo ili kuharibu uchaguzi wa mwaka huu.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo.